Tukienda kikanuni, kanuni ya mchezo, Yanga ina haki kugomea huu mchezo kikanuni, kwa sababu hakuna mahali ambako panasema kwamba usipofanya mazoezi usilete timu uwanjani. Kanuni ya 31 ya kuvunjika au kutofanyika kwa mchezo ina vipengele vyake, haijagusia swala la mazoezi. Hii Simba kuna mechi za kombe la shirikisho haikufanya mazoezi, lakini imecheza mechi, si ndio? Sasa kwa nini kwenye mechi ya ligi kuu dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga Afrika haikuja kwenye mechi? Na ile kanuni inazungumzia mechi, sio mazoezi. Kwa Yanga Africans waendelee kuwa na msimamo wao wa kuweza kugomea mechi mpaka majibu sahihi yapatikane. RS Berkane ni timu bora kuliko Simba, lakini haimaanishi kwamba Simba haiwezi kufanya chochote. Inawezekana. Cha kwanza ni nidhamu bora, kuanzia golikipa Musa Kamara. Haya magoli ya kupiga kama Pazama Mantilio anaulizia
Sawa, chuma cha Mjerumani baba.
unalipata vizuri, lazima aongeze umakini.
Chuma cha Mjerumani nguruma baba.
Musa Kamara ni golikipa bora, lakini ana mapungufu ya mipira inayotoka mbali. Mwana Simba yote mwenye akili timamu atanielewa. Mwenye akili timamu, unanipata vizuri. Tumeshuhudia goli la Chambo hapa. Sasa kama Chambo kapiga vile, Berkane anapiga ngapi kama asipoongeza umakini?
Ramadhani Chambo. Safi sana.
Unanipata vizuri?
Chuma cha Mjerumani nguruma baba.
Hapa tunazungumza mpira, una mahaba na hasira kali, kaa pembeni. Mimi nazungumza fact ya mpira.
Sawa baba. Baba umenyoka.
Ndio maana nikasema Simba hadi nafika fainali haijapigiwa kura za ndio kufika pale. Imepambana, si ndio? Nini maana yake? Inatakiwa kwenda na nidhamu kubwa, kwa sababu RS Berkane hiyo fuko ataongea watu wengine.
So fluke, so fluke lakini.
Sio RS Berkane, sio Dodoma Jiji, sio KMC, sio Stellenbosch.
Sawa. Soma shujaa.
Simba msimu hii imepambana sana kufika pale kwa nguvu nyingi. Elewa neno kwa nguvu nyingi.
Sio na nguvu, tuna pesa pia.
Elewa neno kwa nguvu nyingi.
Na pesa pia.
Unanipata vizuri?
Sio na nguvu, tuna pesa pia.
Kiuhalisia.
Mwenyewe anaangalia anakuambia
Kiuhalisia, sawa. Kiuhalisia.
Mara moja
Jamani, maiki ziko nyingi. Kama unataka njoni muongee. Ziko nyingi hapo. Naongea chuma, wewe tulia.
Endelea chuma cha Mjerumani, endelea. Shusha madini chuma.
Unanipata vizuri? Chuma kinaongea, wewe tulia. Unanipata? Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba Simba inatakiwa iwe na discipline kubwa away. Sitegemei aibu, lakini kubwa kuliko Young Africans kwenye mechi ya away haikututia aibu wa Tanzania dhidi ya kikosi cha Usma.
Safi sana. Safi sana baba.
Hakuna mwana Simba ambaye hajui Yanga away mechi ya fainali ilishinda.
Chuma cha Mjerumani una baya baba.
Yanga imeondoka kwa aggregate 2-2 kikanuni.
Tumezulumiwa.
Wale walishinda hapo, wale Yanga imeenda kushinda kule. Sasa sitegemei taifa kuingia kwenye aibu kufungwa za kutosha. Narudia, sitegemei. Elewa neno, sisemi Simba anakwenda kufungwa nyingi.
Mwambie Mimidani baba na utoe huruma mjomba, wewe na mbele huko.
Ila sitegemei taifa kuingia kwenye matatizo ya kufungwa goli nyingi.
Huyu ndio mchambuzi wetu bora Tanzania pale maji.
Unanipata vizuri? Ndio maana nasema Simba inatakiwa ikawe makini sana. RS Berkane ni timu ambayo ina uwezo bora kuweza kutumia nafasi. Simba haina uwezo bora wa kutumia nafasi kwa asilimia kubwa sana.
Unamwona ile Steven Desi Mukwala pamoja na Leonel Ateba Mbida katika safu ya ushambuliaji wa Simba kupata matokeo.
Of course ndio washambuliaji ambao wako Simba kwa hivi sasa, na hakuna dirisha la usajili kuwapata wengine. Wale ni washambuliaji ambao wakifunga fresh, lakini sio kazi yao kufunga.
Kazi yao ni nini?
Yaani washambuliaji ambao kazi yao kufunga nchi ndo kama kina Soa. Kuna kipindi alipita mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele. Wale ndo kazi zao za kufunga. Hawa wanafunga kwa dharura, ikitokea wanafunga. Na ndio maana unakuja kuona goli nyepesi wanakosa kibao. Haiwezekani. Sasa ndio maana nasema hawa wakaongeza umakini. Sitegemei kupata aibu chuma cha Mjerumani, na nitaumia sana. Yaani kama nikitiwa aibu huko Morocco nitaumia sana.
Unaiona Simba kuchukua kikombe la shirikisho barani Afrika?
Kimsingi asilimia zipo lakini ndogo sana Simba kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwangu mimi kwenye 100 Simba nawapa 40. Nawapa 40. Au nyingi sana.
Nyingi alikuwa Harmonize akaona ndogo baba.
Nawapa 40. Berkane nawapa 60. Ni timu kubwa Berkane. Tuzungumze ule ukweli.
Kaka toka basi, kama unatoka kameramani akae vizuri.
Simba je kuchukua kikombe cha shirikisho?
Si unatoka umesema?
Berkane imechukua. Nitakuwa ni mtu ajabu sana. Kwa sababu angalia timu ambayo Simba imehangaika kweli kuifunga. Kimangamngam Stellenbosch. RS Berkane imejipigia 8-1. Maana yake nini? Hii timu ina uwezo bora kuweza kufunga. Ndio maana nasema Simba atakaye ikae mna umakini mkubwa sana. Yes.
Chuma cha Mjerumani.
Yeah.
Tumeona Yanga wanaendelea na msimamo wao kwamba hawachezi mechi.
Yeah.
Yanga ndio wenyeji wa mchezo tarehe 15 ambao kwa mujibu wa ratiba imepangwa tarehe 15, mwenyeji ni Young Africans.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Wao ndio ambao wanalipa gharama za uwanja, wao ndio wanafanya maandalizi,
Oya, washa taa hiyo.
Yeah.
wao ndio wenyeji wa mchezo.
Sawa.
Endapo wao hawachezi, ni kitu gani ambacho kitatokea endapo wao hawachezi, ambao ndio wenyeji, ambao ndio waandaaji wa huu mchezo, wenyeji?
Kwanza tukienda kikanuni, Kikanuni, kanuni ya mchezo, Yanga ina haki kugomea huu mchezo kikanuni, kwa sababu hakuna mahali ambako panasema kwamba usipofanya mazoezi usilete timu uwanjani. Kanuni ya 31 ya kuvunjika au kutofanyika kwa mchezo ina vipengele vyake, haijagusia swala la mazoezi. Hii Simba kuna mechi za kombe la shirikisho haikufanya mazoezi, lakini imecheza mechi, si ndio? Sasa kwa nini kwenye mechi ya ligi kuu dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga Afrika haikuja kwenye mechi? Na ile kanuni inazungumzia mechi, sio mazoezi. Kwa Yanga Africans waendelee kuwa na msimamo wao wa kuweza kugomea mechi mpaka majibu sahihi yapatikane ili kuondoa uhuni katika soka la Tanzania.
AMBOKILE kwenye barua yao Simba, nakumbuka na haya yamekuwa ni baadhi ya maswali ambayo mimi binafsi inabidi nikuulize.
Yeah.
Kuna miongoni mwa hoja ambazo Simba waliziweka, walisema kwenye ile barua yao ya kugomea dabi kwamba hawatacheza tena ligi kuu mpaka pale uchunguzi utakapofanyika, lakini tuliona baadaye ligi wameendelea kushiriki mechi za ligi.
Yeah.
Labda kwa upande wako nadhani wao waligundua nini mpaka wakaamua kuendelea tu na ligi huku wakisubiri mchezo wa dabi?
Kwa sababu ukiangalia Simba wao walisema watu wacheza mpaka baadhi ya wahuni waadhibiwe, lakini mechi za ligi wanacheza.
Yeah.
Yanga wanasema hawachezi mechi yao, Simba wanaweza kuwashangaa Yanga Africans. Kwa hiyo hii ni sinema ambayo inaendelea, lakini kimsingi ni kwamba Yanga Africans kwangu mimi ina haki, na nitegemea leo hii wakati Yanga anacheza, bodi ya ligi imeshatangaza kujiuzuru haraka sana, kuondoka Karume haraka sana.
Tuje kwenye hili kombe la shirikisho sasa, utofauti wa mashindano haya ya msimu huu ambayo Simba anashiriki na yuko fainali na fainali ambayo Young Africans waliwakilisha nchi mwaka juzi, kuna utofauti gani wa fainali ile aliyocheza Yanga na hii ya Simba?
Yeah. Yeah, of course kwanza utofauti wa kimashindano, wakati Yanga Africans inashiriki michuano hii ilikuwa timu ambayo imefeli hatua za awali inaporomoka huko
Utofauti wa kimashindano kwa msimu na makundi, kutoka makundi,
ligi ya mabingwa, si ndio?
kutoka ligi ya mabingwa sahihi.
Ambayo imefeli ligi ya mabingwa inakuja huku, si ndio? Lakini msimu ambao Simba Sports Club inashiriki, hii kanuni imeondolewa. Uongo kweli? Watu wa mpira mwe mnafuatilia mambo, msidanganywe danganywe tu.
Sahihi.
Huo ni ukweli, hawa msomi kanuni.
Sahihi.
Na ndio maana nikawaambia kwenye nusu fainali hii ilikutanisha timu zote ambayo kwenye mataifa yao zilishika nafasi ya tatu kwenye msimamo wao wa ligi. Uongo kweli? Yes, kwa utofauti namba moja ni kwamba msimu huu finalist ni wale ambao msimu uliopita kwenye ligi zao walishika nafasi ya tatu kwenye misimamo yao ya ligi zao.
Kwa hiyo tumalizie kaka, dakika tatu tu tunamalizia.
Tofauti na Young Africans. Young Africans inakwenda finali Confederation, ilikuwa kama bingwa huku, baada ya kufeli ligi ya mabingwa ikashuka huku kulingana na kanuni ambayo ilikuwepo wakati ule. Huo ndio tofauti wa mashindano. Au mnataka nisemeje?